Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana, ikiwa ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa tukiwa wazima wa afya, sisi tukiwa studio vizuri kabisa hapa, lakini matumaini makubwa na wewe uko vizuri. Lakini kwa wale ambao wana changamoto yoyote ya kiafya, basi Allah wafanye wepesi na waweze kurejea kwenye hali yao ya kawaida ya kila siku. Lakini kwa wale ambao wako mahututi mahospitalini, ambao familia wengine leo ni maiti, tulikuwa nao wiki iliyopita, ambao leo hawezi kuzungumza, hawezi kuinua hata mkono, pumzi yao ikiwa imekata kabisa. Na yote hii ni kwa sababu ya Allah ambaye ndiye ambaye tunamwamini na ndiye ambaye tunaamini kwamba ujio wetu kuwa hapa pia ipo siku tutaondoka. Lakini kwa wale ambao hali zao za kiafya haziko vizuri, wako mahututi leo wazungumzi, na walikuwa ni waumini wetu wa kututazama hapa kwenye hashtag, basi tunawaombea dua sana na Mwenyezi Mungu awajalie basi wawe katika sehemu za mafanikio ya afya yao kurejea. Lakini kama Allah atafikia hatua ya kuwachukua, basi awachukue angalia kuwa amewaridhia. Na jina langu ni Idris Mwaita, niko na ndugu yangu hapa Al-Habib.
Kabisa, utangulizi mzuri kabisa mtazamaji, tukukumbushe tu kwamba leo ni tarehe 16 Septemba 2025, sambamba kabisa na tarehe 23 Rabiul Awwal 1447, miongoni mwa miezi ambayo au mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa. Sasa wewe unauadhimisha vipi huu mwezi? Sijui sasa hivi utakuwa una beti au si utakuwa unafanya nini? Almuhimu, mwezi huu ni mwezi wa kujifaharisha kwa Muislamu. Sasa kwa hiyo unatakiwa ujifaharishe kwa kufanya mambo mazuri.
Umesema hujui atakuwa anafanyaje?
Sijui atakuwa na beti au vipi. Maana unajua kipindi hichi watu wanakitazama wakiwa sehemu tofauti tofauti. Na uzuri sasa hivi dunia imedigitalika. Kwa hiyo mtu anaweza kutazama pia kupitia hata simu yake ya smartphone, akifungua application Africa TV2 kipindi anakiona moja kwa moja. Unaweza kuta muda huo ukaweka peji hii ana beti, kipeji hii anafanyaje? Na hiyo ni hatari.
Sema bana, kwa Africa TV ni heri kubwa sana. Leo bwana nilikuwa na edit kipindi chako cha Hidayat na Sheikh Shams Elmi. Akawa anasema unajua tabia, kuna ipo tabia ya nje na tabia ya ndani, lakini hiyo tabia ya nje pia ina nje na ina ndani.
Ni tabia ndani. Mtaalamu yule wa masuala ya malezi yuko vizuri sana katika hilo swala. Maana katika vitu ambavyo mwanadamu au Muislamu anatakiwa kuwa navyo makini sana ni jirani. Na hata miongoni mwa wasia wa mwisho kabisa ambao mtume wetu sisi juu yake rehma na amani alipewa na Jibril, mpaka akasema kwamba nilidhania kwamba, yani Jibril hakuacha kila akija kunishushia wahai kunihusia kuhusu jirani, mpaka nikahisi kwamba jirani ana urithi mimi nikifa.
Na.
Yani jirani ana nafasi ya kurithi labda mimi nikifa. Yani mtume akadhania hivyo, yani kwa jinsi ambavyo Jibril alikuwa anafanyaje, anamuhusia usia bana, jirani yako, jirani yako, jirani yako. Na swala la jirani bana halina udini, yani hata wenzetu ambao katika vitabu vyao pia jirani amehusiwa sana kumfanyia mwema jirani. Ni miongoni mwa zile wanasema ni nini zile wanasemaga nini saba nini sita zile amri ngapi? Amri saba ngapi zile za Mungu
Sijui ziko ngapi shekhe.
Kwa hiyo pia jirani katajwa mule.
Sijui.
Sasa unaishi vipi na jirani yako? Yeye ndo anakufanyia mambo mema au mabaya, au wewe ndo muhusika mkuu wa kuharibu mambo au kutengeneza mambo? Bana, mimi pale napokaa mtihani, kwa sababu wale watoto wanaokaa pale ni watundu kweli kweli. Yaani ni mtihani. Yaani wale watoto wanakuja unajua pale napokaa mimi kwa nje kuna kiwanja.
Sasa ndio.
Kwa wale watoto hawachezi muda wote, wanasubiri mida ya magharibi magharibi. Sasa mida ya magharibi mimi ndio nimerudi nyumbani.
Aha. Yaani
Ni wanapiga kelele yani.
wakati jua limepoa na nyoa napata muda wa kuchangamka.
Kwa hiyo ni vipi unaishi nao vipi? Na hilo ni swala zito sana na ni swala kubwa sana na ni swala ambalo tusipokuwa makini katika jamii zetu wengi sana wanakosana. Tuliuliza swali katika mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na umuhimu au kuhusiana na jirani.
Swali limebeba hisia.
Swali limebeba hisia.
Limebeba hisia sana za watu.
Kuna mtu kaongea hayo maneno mpaka nikasema
Kuna watu wametoa moyoni shekhe. Halo. Swali bwana alikuwa anasema Ni kitu gani jirani yako amewahi kufanya ambacho huwezi kusahau, iwe kizuri au kibaya?
Watu wameandika mambo mengi sana. Na uzuri kama mukhrij atatokea hiyo screen hapo au hiyo picha, mimi nimeona leo niweke ile video nzima.
Alo, Sheikh.
Nimeona nichukue Instagram, alafu nikatoka hapo nikaenda na Facebook. Maana nimeona comment zote zina umuhimu. Yaani hakuna. Hebu tuingie tuanze Instagram tusome hizo comment.
Mi bana nitasoma Facebook, wewe soma Instagram.
Sawa. Sawa.
Bana nikiingia hapa Facebook, comment ya kwanza nitasoma comment tatu.
Sawa.
Comment ya kwanza bana anasema Bi Mgeni Balo, yeye anasema aliungua ndani, aliingia ndani na kumuuliza mwanangu, hilo jiko unalotumia unalifahamu vizuri au ndio unalitumia tu likiwa hilo jiko ni la umeme?
Yaani maana yake
Wewe si umeelewa?
kwamba hilo jiko unalotumia unalifahamu vizuri au ndo unalitumia tu?
Unalifahamu vizuri au ndio unatumia tu? Yes. Si umeelewa hapo?
Hebu nifafanulie. Mimi kiukweli sikumuelewa hii comment.
Au kuelewa?
Sikumuelewa.
Yaani anamaanisha ameenda kwa jirani akakuta jiko ni la umeme. Sasa mwenye nyumba kwa jirani yake anamuuliza, ili jiko unalijua au ndo unatumia tu? Yaani kwamba kama amemuona kama ni mshamba, yani hajawahi kuona vitu kama hivyo.
Mtihani kweli kweli.
Sasa mwenyewe analalamika aliumia mno baada ya kuambiwa hivyo.
Mimi sawa, comment nyingine?
Comment nyingine anasema Mwajuma Selemani anasema amejenga mabomba ya maji yake, ameelekeza kwangu wakati wa mvua, nakosa raha kabisa.
Amejenga mabomba ya maji yake, ameelekeza kwangu wakati wa mvua.
Yaani kwenye nyumba kuna ile laini kwenye kiwanja na kiwanja.
Mtihani. Maana hii ni ile mifereji manake.
Ewa.
Okay.
Wakati mwingine ilikuwa kesi.
Kama vile tuseme mathalan akiosha vyombo.
Wakati mwingine ilikuwa kesi. Kuna kesi iliwahi kutokea mpaka ikaja kasuluhishwa na mbunge.
Nakumbuka.
Sikumbuki ilikuwa wapi.
Ilikuwa ni hapa Dar es Salaam hiyo.
Lakini ilikuwa ni mtu kajenga nyumba, afu huyu mwingine akaja kajenga nyumba pale pale mwisho wa fence. Alafu bati lake nyumba yake ikawa ndefu.
Bati yake inakaa inamwaga maji.
Alafu maji yakija yote yanamwagika kwa mwenzie.
Exactly.
Ilikuwa kesi kweli kweli yani. Mpaka ikafika kwenye kesi ya mipaka ya ardhi.
Kabisa. Nakumbuka ilikuwa nadhani ilikuwa si Kawe ile, si ilikuwa sehemu gani? Lakini ilikuwa Dar es Salaam hapa hapa.
Sikumbuki wallahi ilikuwa lini.
Ilikuwa Dar es Salaam hapa hapa. Comment nyingine?
Fiston Chirimana yeye anasema siku moja mwenye nyumba wangu amekuja na maganda ya ndizi na kumwaga mbele ya mlango wangu, sitasahau milele.
Sasa mbona comment ya huyu hujasoma? Huyu anaitwa Kambarage Wanzagi anasema hivi, alivyochinja mbuzi nikamsaidia kuchuna, alafu mchana hakuniita, jioni nakutana naye anasema kumbe upo, nilijua umesafiri shekhe.
Baada ya comment nilipoisoma nikamuona kabisa bwana huyu, huyu ni mimi. Yaani kama mimi nishachinja sana kuku za majirani. Alafu unajua si wasemaga ukichinja kuku kimtani mtani unasikia hichi kichwa cha mchinjaji hichi, shingo ya mchinjaji. Sasa
Mimi niliandama mpaka nikaipata. Bana, Instagram kuna huyo anaitwa Biba Habiba Hadithi anasema nilitoka nikawaacha watoto na dada wa kazi. Sasa mtoto alikuwa anapenda sana kukaa ndani kwa jirani yangu. Cause tuliishi kama ndugu, ila wakati natoka sikumwaga jirani, na wakati natoka namwachia dada maagizo. Jirani alikuwa anasikia kitoto kile kikalia, mara kikaingia kwa jirani, kimebembelezwa huko na usingizi juu. Dada hana habari na hajui mtoto yuwapi. Sasa nimerudi nauliza mtoto yuwapi, kila mtu hajui. Alijua kunirudisha leba yule dada jamani, nilihaha mtaa mzima bila mafanikio. Nimefikia hatua ya kwenda polisi na ndo ananiambia mwanao amelala ndani kwangu, jirani yake huyo. Tena na lawama juu, we si hujaniaga na mimi nimekuacha uhangaike kwanza. Na mimi nimekuacha uhangaike kwanza, nyie fanyeni kama mnaniona, but alhamdulillah undugu wetu unaendelea, yani ni zaidi ya udugu. Maana yake huyo alimfanyia wema au alimfanyia ubaya? Au ndo wema ubaya?
Bana hapo. Si tuiwekeje?
Nimewahi kucheka, kuna siku moja ilitokea tukio nyumbani kwa bibi. Mamangu mdogo alikuwa Yupo kwenye nadhani alikuwa yuko katika masomo, yani alikuwa anasoma. Sasa alikuwa na mtoto mdogo, kwa hiyo alikuwa anakuja pale kwa bibi anamwacha alafu anaenda chuo.
Ndio.
Sasa siku akawa amesahau, sio alighafilika kitu gani. Bibi akamchukua yule mtoto akamweka chumbani kwake, afu akafunga. Sasa afu mule alipomfungia akamwachia chakula. Kwa hiyo dogo kakaa pale anakula hata hana habari. Basi mama mdogo alimtafuta mwanae, katafuta katafuta mpaka akawa anaanza kulia, mwanangu. Baadaye kile akamfungia sasa, mwe mnaangalia watoto wenu mmeshashughulika na mambo ya kusoma mpaka mnasahau watoto. Huyu anaitwa Kibabi Khadija anasema ni siku baba yangu alipoamka amepata stroke, nalia sijui la kufanya. Ghafla kaondoka akaenda kumtafuta dokta, akampima akasema ni stroke. Dada yule katoka mbio karudi na gari, tukamnyanyua mgonjwa kumpeleka mzee hospitali. Alhamdulillah, maana jirani yake ndo alifanya hivyo. Mustafa Jumanne anasema mziki bwana, yani jirani yangu wallahi hanipi amani, anafungulia mziki utadhani ana testi mitambo. Zulekha anasema tulisafiri tukamwaga jirani yetu, alikuwa kijana mmoja bodaboda, tukarudi kabla ya siku tuliyoahidi kuwa tutarudi. Sasa sijui hakusikia au ndo miadi ya Mungu. Yani tulimkuta jamaa katoboa ceiling board, yupo ndani anabeba TV ndo anataka kupandisha juu, sasa haikuibe. Sita saa. Jamani, comment ni nyingi.
Wakati mwingine sisi tunaishi na majirani ambapo unafanya jambo afu lile jambo hujui kama litazalisha ubaya.
Kabisa.
Hasa kwa mfano comment ya Sasha Ali hapa amesema, sitasahau wanangu walifiwa na baba yao, Allah akajalia nikapata nusra, wakawa nao wanamuita baba. Yaani bwana wa pili alomuoa huyu mama, wale watoto sasa wakawa wanamuita ndio baba.
Alikuwa jirani yake?
Alikuwa sasa sijajua alikuwa ndio jirani yake au vipi. Akasemaje? Sasa akasema baada ya kuitwa baba, yule ambaye baba yao sasa wakama, wale watoto wakawa wanamuita baba. Jirani akaja akafanya nini? Akasema akawaambia ukweli. Unaelewa? Huyo jirani akawaambia watoto ukweli kwamba huyu si baba yenu.
Ukweli kwamba huyu sio baba yenu. Baba yenu mzazi alifariki.
Huyu ni baba yenu wa kambo, baba yenu mzazi amefariki. Asema mama nilimchukia kuanzia siku hiyo, nilichukia majirani. Sasa tazama, yani mama si mume wake fariki, watoto si akapata nusura nyingine.
Sasa kwa hiyo mama alikuwa
Sasa nusura ile alipata, aliwachukulia wale watoto kama watoto wake na hakuonyesha hilo.
Alikuwa akafichwa. Asi kwa nini asingewa?
Yule baba wa kambo hakuonyesha kwamba ni baba wa kambo kwa wale watoto.
Tuseme wewe ndio umekufa, tuseme wewe ndio umekufa, utakubali hilo?
Sasa watoto wamekuwa kuwa sasa.
Sharifa Ghalibu bana kwenye Instagram, hii comment ya mwisho tumalizia, anasema du, ugomvi kila siku ni ugomvi, mume na mke. Nadhani mara ya mwisho jana, yani wanapigana sana ise.
Kwa hiyo tunajifunza ujirani umetajwa mpaka
Kuna mambo mengi sana ya kujifunza kwa jirani. Kabisa.
kwenye haki za kuna haki ya jirani.
Kabisa.
Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama Waislamu kutambua muhimu.
Ni mambo ya msingi sana kwa mtu kuzingatia kabisa.
Sababu wakati mwingine unaambiwa hata jirani ana thamani kuliko ndugu zako, kwa sababu jirani uko naye karibu anaweza kukusaidia kuliko ndugu yako ambaye yuko mbali.
Kabisa. Jirani ana umuhimu mkubwa sana, hasa sisi Waislamu inabidi
Kwa hiyo tuchunge mipaka, tupendane. Na ukikuta nyumba majirani wanapendana, utasikia raha. Unaweza ukahisi nyumba labda wanaishi familia
Kabisa, ni kweli kabisa. Na ndio mnatakiwa muishi hivyo. Yaani hutakiwi kuishi na majirani zako kama watu ambao unajua, kwa mfano kama kipindi kile sisi tulivyochinja mbuzi, unajua mbuzi wale wa Msabaha, kama unavyojua ukubwa wake.
kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Kwa hivyo hivyo, lakini tujaribu kugawana na majirani.
Ndio.
Bana, hebu tuhame hapo. Maana yake hapo tukikaa hatuwezi tukakosha. Twende, kuna tukio ambalo limetokea jana, limetokea juzi Septemba 14, ambalo tuseme ulikuwa ni moto uliotokea
Juzi. Aha, ni katika soko la Kawe.
Soko la Kawe jijini Dar es Salaam.
Aha. Tusome hii story labda tutapata kitu hapo.
Sawa, soko la Kawe jijini Dar es Salaam limeteketea kwa moto usiku wa Septemba 14, 2025. Chanzo hakijajulikana, lakini moto ulizimwa na kikosi cha zimamoto Kinondoni. Kamanda Jacob Chacha amesema soko hilo lenye wafanyabiashara zaidi ya 900 limeathirika kwa 70% na uchunguzi zaidi utafanyika kubaini chanzo na hasara iliyosababishwa.
Soko limeungua kwa 70%.
Kwa 70%
Maana yake ni kiasi ambacho kimebakia, hatuwezi tukasema kinaweza kikawa ni sehemu ya kuwasaidia wanufaika tena, labda kuwa na matumaini ya kufanya kazi sehemu hiyo.
kabisa.
Maanake 70% umeshazungumza, rasilimali nyingi zimeshapotea na hata mazingira ambayo yatakuwepo hapo yatakuwa ni mazingira ambayo hayawezi hayatamaniki.
Ni asilimia kubwa sana. Tunayo video ambayo hii video ilipostiwa na ITV ambayo inaonyesha jinsi baada, yani aftermath, jinsi ambavyo athari iliyokuwa. Nadhani mukhrij anaweza akawa anatuwekea hapo, sababu video haina sauti, inaweza akawa inaonekana huku sisi tunaendelea kuzungumza.
Okay.
Ilikuwa inaonyesha jinsi ambavyo athari ilivyotokea, yani mabati yale yameungua, na hali
Okay. Nadhani kama unakumbuka soko la Karume liliungua ambapo vitu vyote viliharibika na lilichukua muda kidogo kurudi kwenye hali ya kawaida, mpaka ikabidi serikali iwaambie watu ambao wamepatwa na majanga hayo ambao walikuwa ni wauzaji wachukue nafasi zao pia. Akiona kama anacheleweshwa soko kujengwa, kufanyiwa marekebisho, basi kila mtu atumie nguvu yake ili aendelee kupata riziki, kwa sababu ukitazama madhara ambayo yanapatikana ni makubwa.
Kabisa.
Iliungua pia soko la Kariakoo
Soko la Kariakoo ambalo lilifanya mpaka wafanyabiashara wakahamishwa na hata kurudi na penyewe imekuwa tena mtihani.
kabisa. Hata lakini sasa hivi limejengwa soko kubwa.
Limejengwa ndio, lakini huwezi kusema kwamba wale wafanyabiashara wa nyuma wote wamerudi.
Hapana, hawezi ni kweli, ni kweli.
Wengine unakuta hasara walipata, wengine wakaona bora waache biashara, wengine yakabadilisha biashara.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa maana yake kitu kama hichi kikitokea si simanzi tu, bali inaathiri pia mifumo ya maisha ya watu, kwa sababu watu wengi pengine ndio sehemu wanazotegemea riziki inapatikana, maisha yanaenda, watoto wanakula, wanasoma. Leo unapata hasara ya unakuta labda zaidi ya mizigo, labda kuna mmoja alikuwa analalamika amenunua mzigo juzi wa milioni zaidi ya milioni 80 ambao hajatoa hata 100, mizigo imeteketea,
Yaani maana yake hajauza.
hajauza. Yaani ndo mzigo unaingia alafu unakutana na ajali kama hii. Kwa hiyo
Vitu hivyo muda mwingine ni kuangalia vyanzo. Tukio kama hili limetokea Ufilipino ambalo linaendana. Sasa hii athari inaweza kuwa kubwa kwa sababu hili tukio na yenyewe limetokea katika siku hizo hizo. Yaani ni siku hiyo hiyo ambapo ni sehemu inaitwa Manila Ufilipino. Kuna picha ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikionyesha mabanda mengi yakiteketea katika eneo hilo la Tondo, Manila, katika moto mkubwa sana uliosababisha familia zaidi ya 1100 kuhamishwa. Sasa vikosi vya zimamoto vilifanya kazi usiku kucha kabla ya kutangaza sasa kuwa moto huo umedhibitiwa katika vipindi vya mapema asubuhi ya Jumapili. Chanzo cha moto bado hakijafahamika huku maafisa wakiendelea na tathmini ya uharibifu uliosababishwa. Sasa hii nimeiunganisha kwa sababu gani? Hii chanzo cha moto hakijaeleweka. Miongoni mwa sababu ambazo huwa zinapelekea ajali kama hizi huwa ni watu wenyewe wanaoishi. Ima matumizi ambayo si ya uangalifu ya umeme, matumizi ambayo si ya uangalifu pia ya moto, matumizi ya moto katika kupika na vitu vingine. Yaani unajua kuna yale matumizi ambayo unakuta kama ni mwanamke nyumbani anafungulia gesi paka mwisho, utazani inachemsha si kitu gani. Yaani unakuta mtu anapika tembele lakini gesi imefunguliwa paka mwisho yani. Au labda unakuta mtu kama ni umeme ni pasi alikuwa anapiga pasi anasahau pasi pale anaiacha iko tu iko on. Sasa hayo yanaweza kusababisha pia umeme, na ndo zinakuja sababu kama hizi. Sijui inakuja kesi, unakuja wale maafisa wa uhamiaji wa nini wa moto, zima moto, wanasema kwamba sababu ilikuwa hatujui sababu yoyote. Kwa hiyo athari ndo hizi.
Na hasa maeneo ya watu wengi, kila mtu atafanya lake, na hata uelewa wetu wa kawaida tumetofautiana sana.
Kabisa kabisa.
Yuko mtu ambaye yeye kwenye biashara yake amewekeza biashara kubwa, lakini hapiki kupitia mkaa, anapika kupitia gesi.
Kupitia mkaa kabisa.
Lakini wako wengine ambao wanaogopa kupikia gesi, wanapikia kupitia mkaa.
Umeme au gesi. Kupikia umeme.
Sasa uangalifu na utimamu wa kuelewa hatari ya hivi vitu ndio ambao tunatofautiana.
Kabisa.
Sasa wako ambao wenye uelewa mpana na kuelewa faida na hasara ambazo anaziepuka ili asipate madhara. Lakini wako ambao wao hafikiri kuhusu hasara wala hafikiri kuhusu ajali
Hafikiri kuhusu hasara. Au mwingine unajua kuna watu wengine wameumbwa ni careless. Wakati tunazungumza mukhrij anaweza akatuwekea hii video ambayo inaonyesha athari iliyotokea Ufilipino, jinsi ambavyo moto jinsi ulivyokuwa unawaka.
kabisa.
Kuna watu wengine sio kwamba Mwinyi hawafikirii hasara au hawa, kwa sababu kiuhalisia hamna mtu ambaye afikirii hasara. Yaani wewe kitu umekijenga kwa muda fulani afu baadaye kinakuja kinaharibika.
Kabisa.
Lakini ni ile tu watu wameumbwa careless, yani hawajali kwamba hafikirii hasara.
Lakini wapo. Lakini wapo. Wapo kabisa.
Sio cha kwake sasa itakuwa.
Wapo.
Ni cha kwake.
Sio cha kwa, ni cha kwake, lakini ni kina mtaji mdogo. Yaani kwa mfano, yaani unakuta mtu amefungua kisehemu anauza chakula. Mtaji wake ukipiga mahesabu yake ni 100,000 tu. Kwa hali yake ni hela kubwa, lakini kwake si hasara kubwa kama mtu ambaye ameweka mtaji pembeni yake, ameweka mtaji wa milioni 80.
Ah, okay, nimekuelewa.
Unanielewa? Mwenye milioni 80 ataumia kwa sababu gharama za kuanzia vitu vyake vyote ni hela nyingi mno.
Lakini pia ni mimi nakupinga hapo. Nitakupinga kwa sababu moja. Ushakupoteza 50 na ndio ulionayo.
Ndio, na ndio maana nikasema inaumiza, na kwa sababu hauna na hali yako ndio kupata hiyo laki ni kubwa.
Inavyo
Lakini huyu mwenye laki hatoumia kama anavyoumia mtu wa milioni 80. Kwa sababu kurejesha mtaji wa kiasi kile ni ngumu zaidi kuliko kutafuta mtaji wa shilingi 100,000.
Sio kwamba inaweza kuwa mtu ambaye amefikisha paka mtaji wa milioni 80 anaweza kuwa anaaminika katika sehemu tofauti tofauti ambazo anaweza akaenda akachukua mkopo.
Sasa wakati unaenda kuchukua mkopo unao njia ya kuirejesha?
Siona muamini. Unaweza kukuta labda ana michongo huko, kuna watu wanatoa mali nini ile mali kauli.
Na hapo na hapo sasa bahati mbaya sasa sehemu iliyopata madhara ndio ambayo ilikuwa inaaminika kuingizia riski. Leo utaenda kuchukua mkopo wa milioni 80, utairudisha kwenye sehemu gani ya kuamini kwamba nitarudisha milioni 80?
Ah, lolote bwana linawezekana.
Kwa hiyo hali zinatofautiana, lakini madhara pia kama ulivyosema, wako wengine watu hawajali. Yaani kuna mtu yeye kujali kwake yani ni sifuri kabisa.
Kuna watu wajali, kuna watu wako careless, yeah.
Yaani unakuta kabisa anaona kabisa gesi iko juu ina nguruma na anapika kitu, anachemsha maziwa. Na pembeni ya gesi kuna umeme.
Kuna umeme exactly.
Unanielewa? Lakini yeye hajali.
Na kuna watu hivi unajua watu hawajui kama mabati waga yanawaka. Mabati yanawaka.
Tena yanawaka vibaya kwa sababu yana rangi.
Mabati yanawaka kweli kweli. Bana, hizo ndo zilikuwa story mbili ambazo
Na sio bati tu, mpaka ukuta.
kabisa. Kama hizi rangi ambazo unazo rangi za mafuta
Kuna rangi za mafuta zikishika moto hizo shekhe.
ni hatari. Kwanza ndani penyewe huwezi kukaa.
Manake ni tahadhari.
Kabisa. Watu wote wanatakiwa kuwa na tahadhari kabisa.
Hasa maeneo ya masokoni, sehemu za watu wengi, kwenye hii migahawa, watu wajitahidi sana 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 kuwa makini.
Mnawarudisha watu nyuma.
Kwa sababu, lakini pia hapa tuongeze kitu. Kwa mfano jengo letu hili. Jengo letu hili, mfano mzuri. Hauruhusiwi mtu kupika. Umeelewa? Hili jengo tunalofanya sisi kazi, hauruhusiwi mtu kupika. Yaani kuingiza jiko kupika. Kwa nini? Walioweka amri hiyo, sheria hiyo, wanajua kwamba kuna watu si waangalizi. Tukiruhusu hilo, maana ima itatupa hasara wote.
Kabisa.
Ni afadhali hapa wao wanaingia watu wanafanya kazi, mchana wanaondoka. Ndio maana hata sisi vyakula vingi vyetu ambavyo tunakula labda mchana, lunch, vinatoka
Unatoa hasara na hasara vikavu vikavu vinatoka nje.
kabisa.
Kabisa. Bana, hizo zilikuwa story mbili ambazo zinahusiana na ajali ya moto. Ajali ya kwanza ilikuwa ni Kawe, katika soko la Kawe, soko kubwa la Kawe, lakini pia story nyingine ilikutoka Manila huko Ufilipino.
Philippine.
Twende bana katika hii story ambayo kidogo imetrendi sana na ilikuwa imeshika sana kwa sababu video yake ilisambaa katika mitandao ya kijamii, mwizi akiwa anapigwa.
Oh, mwizi wa parachichi.
Kabisa, mwizi wa parachichi akiwa anapigwa bakora. Na zile zilikuwa bakora, unajua yale ni marungu, sio bakora zile. Na wale walikuwa wanampiga walikuwa ni wanawake. Unajua mimi hapo ndo nimechoka. Kwa sababu nimeangalia ile video, asilimia kubwa walikuwa wanampiga yule kijana.
Kama hujawahi kukutwa na kipondo cha wanawake, usisubutu.
Sawa. Serikali ya mkoa wa Iringa imekamata wote waliodaiwa kuhusika na mauaji ya kikatili ya kijana wa miaka 14 kutoka Don Bosco aliyeuawa na kuchomwa moto baada ya kudaiwa kuiba parachichi. Mkuu wa mkoa Kheri James, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James ametembelea familia ya marehemu kutoa pole na kusisitiza kwamba serikali haikubali wananchi kujichukulia sheria mikononi, huku wahusika wakitarajiwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Sasa Kheri James, mkuu wa mkoa wa Iringa, alienda kutembelea na akawapa pole, lakini tunayo clip ambayo inaonyesha maneno makali aliyoyatoa mbele ya wananchi akizungumza kwa kunukuu haya maneno kwamba Hamtakiwi kujichukulia sheria mikononi. Kwa sababu gani? Huyu mtu mnaomtarajia kumchukulia nyinyi kumpiga vile, ndio huyo huyo anategemewa afikishwe mahakamani, asomewe mashitaka, ajitetee. Huenda kukawa kuna sababu, naona serikali mtu anaweza kuwa kweli kaiba, lakini kuna namna fulani inaweza ikafanyika ya kumsaidia huyu mtu asiendelee na ile tabia ya wizi. Na mtu anaweza kuwa ameiba, lakini kila alichokiiba hakina thamani kulingana na uhai wake. Tukamsikiliza afu tukirudi nadhani mtakuwa umepata ile clue.
Sawa sawa.
Jeshi la Polisi tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao mmojawapo ni Innocent Moshi miaka 30, huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Tengeru mkoani Arusha na wenzake wawili kwa makosa ya kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao.
Video hiyo kidogo imekosewa na tutakuja kupata sauti kutoka kwa jeshi la polisi, na video hiyo ambayo imepigwa sasa hivi ni ya kimakosa. Kwa hiyo itakapokuwa tayari tutakuja hapa tena kuisikiliza.
Kuna mtu kavunja sheria katika eneo lako, toa taarifa. Lakini kama utajichukulia sheria mkononi, tutakuchukulia hatua pia, kama ambavyo tumewachukulia hawa. Na nataka niwaambieni, hawa tumewakamata, tutawafikisha mahakamani, lakini na wengine wote ambao wataonekana kwenye mnyororo wa kesi hii wanahusika, nataka mkae chonjo, tutakamata kila mmoja. Ni lazima kama mkoa tukomeshe kabisa tabia ya kihuni ya namna hii. Hatuwezi kuwa na jamii ambayo kila mtu anajichukulia sheria mkononi, hatuwezi. Leo unapoteza maisha ya kijana mdogo mdogo kabisa, hata kama angehusika namna gani, parachichi haliwezi kulingana na maisha ya mtu. Wewe unajisikia raha gani leo mwenzako amekaa amepoteza kijana? Unajisikia raha gani? Unapata amani gani? Tutii sheria.
No, jisikia raha gani, unapata amani gani? Na miongoni mwa vitu ambavyo alivyoongea katika hii video ilikuwa ndefu sana, lakini nimeona mimi niifupishe. Watu wanaweza wakaenda katika mitandao ya kijamii wakaenda kutazama. Alizungumza akasema yale maneno kwamba huyu mtu angefikishwa mahakamani huenda angejitetea, na huenda labda hilo parachichi kuna zile sababu pale hapo katikati hapo ambazo sasa zinaweza zikawa zimepelekea ima kaiba kweli au hajaiba hivyo. Sasa mtakapomuona, maana mnamnyima haki yake ya kujitetea, unajua.
Nilienda moja kwa moja kwenye point, yaani hata kama ameiba, nikalinganisha thamani ya parachichi na thamani ya uhai wa mtu, ni vitu ambavyo hata kwenye mizani huwezi kuviweka.
Havilingani.
Yaani huwezi, sio kulingana tu, hata kwenye mizani huwezi kuweka.
Havilingani.
Yaani leo nichukue parachichi alafu niifananishe na mtu,
Uhai wa mtu kweli.
ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Kwa hiyo yani hapa serikali ifanye, itende haki, kwa sababu matukio kama haya yani kuna mambo yasipoonyeshwa uhalisia wa mambo ya kufanyika hayatokaa yakakoma.
Lakini mimi pia nina wito mwingine kwa wazazi. Wazazi wanatakiwa kuwa makini sana na vijana wao katika malezi yao, malezi wanaowalelea vijana wao. Yaani
Kivipi?
unaona tukio ambalo lilimkuta kijana kama huyu, kitendo alichofanyiwa kijana ni kitendo si sahihi. Lakini
Sahihi? Tuko sahihi?
kitendo alichofanyiwa yule kijana sio sahihi, sio sahihi.
Tuko sawa nia, sio sahihi.
Lakini wapo wazazi ambao wanawalea vijana wao katika tabia hii, hata kama wakiambiwa mara kadhaa, wamekuwa ni watetezi wakubwa wa vijana wao juu ya hili. Yaani hawachukui hatua dhidi ya vijana wao katika hii tabia.
Sasa hapa nakuelewa. Kwa maana yake kwamba
Ambayo hii tabia sasa ndio hupelekea baadhi ya wananchi kufanya kitu ambacho si cha kisheria kama kilichofanyika hicho. Kwa sababu gani Mwinyi? Kijana anaweza akaiba mara ya kwanza, mara ya pili mzee akaambia bwana, kijana wako ni mwizi, amefanya kitu moja mbili tatu. Ama kijana wangu mimi kufanya. Na inaweza ikafanyika zaidi ya mara 10 na ikafikia hatua mzee akapata taarifa ambazo ni za kuthibitisha, na yeye akathibitisha kabisa kwamba ni kweli kijana wangu kaiba, lakini bado akaendelea kumtetea na kuiona ile tabia kama bado ni nzuri kwa kijana wake na bila hata kumkanya. Sasa matokeo yake waga yanakuja ndo haya. Yaani matokeo yake huwa yanazalika haya. Anaiba mtu, sababu unajua haya mambo yameanza kuchukuliwa hatua hizi siku za karibuni karibuni hivi kutokana na hizi video zinavyosambaa mitandaoni. Jeshi la polisi limekuwa likichukua hatua na kuwaonyesha wananchi au kuwaelekeza wananchi kwamba hichi kinachofanyika sio sahihi. Mtu anatakiwa achukuliwe apelekwe katika mikono ya nini? Ya sheria. Lakini vijana wengi wameuliwa kwa staili hii. Ni wengi sana. Yaani sisi tunakuwa miaka ile tunakuwa Tumekuwa tukishuhudia vijana wengi wakiuliwa kwa staili. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekuwa wanafanya matukio ya kujirudia rudia, na wazazi wamekuwa wakilea hii tabia, tabia ambayo si nzuri, yani inakuja kusababisha baadaye madhara.
Mimi nina swali. Kwa nini wazazi wengi hawana tabia ya wakiona watoto wao wamewashinda kitabia na wamekuwa na tabia hazieleweki, kwa nini wao wanakuwa kwanza kuhofia kuwapeleka kwenye vyombo ambavyo vitawanyoosha?
Vyombo umeona?
Yaani kwa mfano leo mtoto kaiba, usimpige wewe, mchukue mpeleke polisi, akakandwe,
Mpeleke polisi bana, huyu kafanya mambo, hebu mshughulikieni.
au akalale siku mbili kule akakandwe, alafu arudi nyumbani. Yaani kwa nini sisi wazazi tuna hofu ya kufanya hivyo kuliko kuwa na hofu ya sisi wenyewe wazazi pia kuwa na roho mbaya?
Kabisa. Kabisa kabisa.
Kwa sababu manake hapa sisi tunalea maovu, lakini maovu haya yakifichuka kwenye jamii tunashindwa tena kuwa watetezi, tunabaki kulalamika na kulia.
Hatari. Unakuwa tu kabisa kabisa kabisa. Bana Mwinyi, nimeambiwa hapo na Mukhrij tuende mapumziko mafupi, alafu tutakaporudi hapo tutaendelea na stories zilizobakia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana mtazamaji kwa awamu nyingine tena kwenye kipindi cha hashtag. Tulikuwa hapa tukizungumzia masuala mbalimbali. Tumeona swali la siku ya wiki hii, lakini pia tumeona story ya kijana ambaye amepigwa
Pigwa paka kufa
kwa kosa la kuiba wizi, kosa la wizi wa parachichi.
la wizi. Wizi wa parachichi.
Lazima hapo tuweke bold kwenye hilo neno wizi wa parachichi. Hilo ndo ambalo linafaa kukushtua zaidi. Lakini pia tumetazama story nyingine ambayo ni kwa soko la Kawe ambalo limeteketea kwa moto, pia soko likaambatanishwa na soko la kutoka Ufilipino ambalo nao pia limeteketea kwa moto, lakini sababu za masoko haya kuungua hakijatambulika.
Filipino.
Lakini tukatoa wito hapa na tahadhari mbalimbali sisi kama wananchi ama watumiaji hasa wa masoko haya, hatua gani ambazo tunaweza tukazichukua kuweza kuepuka ajali kama hizi, lakini si kwa kuepuka tu ajali, bali ni kwa kulinda pia rasilimali zetu, lakini pia ni kwa kulinda mali zetu. Hii ndio njia pekee ambayo inaweza kutusaidia sisi kuendelea kukua kiuchumi kuliko kila siku turudi nyuma. Licha kwamba serikali inachukua mkono wa kulinda maeneo kama haya, lakini sisi ndo walinzi wakuu, na tahadhari kubwa ya maeneo kama haya watu wengi ni sisi wenyewe.
Kabisa.
Kama sisi wenyewe tutakuwa na tahadhari, hatuwezi kuwa na ulinzi thabiti.
Sahihi.
Kwa hiyo tumezungumza story hizo na tuna story nyingine.
Sahihi kabisa. Bana, tuko hupo Iringa ambapo pia kuna kesi nyingine ambayo hii ni
Leo ni siku ya kesi eh? Hapa kama vile tuko mahakama ya Kisutu.
bwana. Jeshi la polisi mkoani Iringa limekamata watuhumiwa watatu akiwemo Innocent Moshi, mfanyabiashara mkazi wa Tengeru mkoani Arusha, kwa makosa ya kusambaza taarifa za uongo mitandaoni kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023. Kamanda wa polisi mkoa wa Iringa SACP Alan Bukumbi ametoa taarifa hiyo kwa waandishi wa habari mjini Iringa, akieleza kuwa watuhumiwa hao pia wamekamatwa wakiwa na laini 94 za simu za mitandao mbalimbali zilizosajiliwa kwa majina tofauti tofauti. Sasa hapo ndo tunakutana na wale mabwana wa nitumie kwa namba hii.
Bwana bana. Wataka kunipiga siku moja ba.
Watakupiga
Alinikosa. Wataka kunipiga hivi hivi naona. Yaani siku hiyo ilikuwa bana, hawa bwana sijui kama anatumia dawa au vipi.
hivi hivi,
Unajua hiyo siku mama yangu kaniambia nitumie hela, lakini line yangu sasa hivi simu imezima.
wanabahatisha.
Subiri nikutumie namba, unitumie hela hiyo kwenye namba hii. Hapo hapo iliingia message, tuma kwa namba hii.
Ikaingia message, tuma kwa namba hii.
I say, yani wallahi kama Mungu vile. Si, yani si kwa sababu pesa nilikuwa nayo kwenye simu. Nilikuwa ni swala la kuingiza tu namba na kutuma.
Yaani kupi na kupesti. Na hivi smartphone zetu hizi hazina hata tabu.
Na afu unajua app tena, na app. Yaani pale ukiingia unaweka tu namba pale na kuletea unatuma.
Sio kama viswaswadu, nikopie hii namba pembeni au uandike chini.
Yaani wakati nasoma ile message tuma kwa namba hii, nataka kuikopi. Niichukue niende nayo kwenye app nitume. Bahati nzuri network ikawa kama inasumbua. Umeshazoea kutuma na app. Kwa wakati network inasumbua kufungua app, ikaingia message nyingine ya mama. Inaniambia namba ndio hii mwanangu na jina hilo. Nikabidi kwanza nishtuke kwanza. Nikabidi niangalie message ya juu. Nikajua alikuwa ananipiga leo.
Unajua hapa nilikuwa naishi.
Nilikuwa anapiga mimi.
Alafu wale jamaa wako chapo, yani nikiingia tu pap pap inatumwa, inatolewa, line inawekwa pembeni.
Say. Ndugu yangu asikuhadisie mtu.
Ni hatari. Sasa huyu kamanda wa polisi mkoa wa Iringa SACP Alan Bukumbi. Hii ni video ambayo alikuwa anaelezea katika press ya waandishi wa habari, lakini pia alionyesha zile line.
Jeshi la Polisi tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao mmojawapo ni Innocent Moshi miaka 30, huyu ni mfanyabiashara na mkazi wa Tengeru mkoani Arusha na wenzake wawili kwa makosa ya kusambaza taarifa za uongo kwenye mitandao ya kijamii kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023 kwa kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu ambayo pia ni kinyume na kifungu cha 305A cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2023. Kwa mujibu wa uchunguzi ambao tumeufanya sisi kama jeshi la polisi katika kipindi cha Aprili hadi mwezi Agasti mwaka huu, watuhumiwa walitumia mtandao wa kijamii wa Facebook kupitia akaunti yao iitwayo, kupitia akaunti ambayo inajulikana kwa jina la Silverland Company Limited na kujitambulisha kuwa ni wafanyakazi wa kampuni ya kuzalisha vifaranga vya kuku ambayo hiyo ni Silverland iliyopo eneo la Ifunda mkoa wa Iringa. Watuhumiwa hao walitumia majina ya uongo kusambaza namba za simu walizotumia kwa kuwapigia wananchi mbalimbali katika mikoa mbalimbali ambayo pamoja na Iringa, Tanga, Arusha, Dar es Salaam, Moshi na Dodoma na kuwaomba watume fedha ili wapatie vifaranga. Kwa hiyo wale watumaji wa fedha hizo ambazo ni wahanga wa matukio ya kutapeliwa walituma fedha hizo kwa kuamini kwamba hao waliotoa hiyo akaunti ni wafanyakazi wa kampuni ya Silverland ambao hatimaye wahanga walitapeliwa fedha kwa sababu taarifa hizo za uongo. Jeshi la polisi kupitia operesheni hiyo ambayo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa hao wakiwa na laini 94 za mitandao mbalimbali ya simu ambazo zote zimesajiliwa kwa vitambulisho vya watu ambao ni tofauti tofauti na laini za uwakala zilizotumika kutoa pesa pamoja na gari yenye namba za usajili T 710 CAV aina ya Toyota RAV4 ambayo ilikuwa ikitumika katika Kufanikisha matukio hayo ya uhalifu. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi kuwa makini wanapotaka kufanya miamala ya fedha mitandaoni na kuhakikisha kwamba wanathibitisha uhalali wa biashara au huduma ambayo wanataka kuipata kutoka na mitandao hiyo. Aidha, tunaendelea kuwahimiza wananchi kutoa taarifa mapema pale wanapohisi kwamba kuna aina yote ambayo inaweza kufanyika ya utapeli kutokana na hiyo miamala au watu ambao wanashuku kwamba wanaweza kuwa sio watu wema katika matumizi ya mtandao. Kwa kama mnavyoona hawa wa matapeli hao walikuwa wanatumia line za simu mbalimbali ambayo ikiwemo ni mtandao wa Halotel kama inavyoonekana hapa, lakini pia kuna line za Yas ambayo awali ilikuwa Tigo, lakini pamoja na Vodacom. Na kama mnavyoona hizi line zote tumesema ni 94 ambazo wamezitumia na zote zimesajiliwa, ambazo kimsingi walikuwa wanazitumia kufanyia utapeli.
Haya, mtazamaji,
Hali ndio hiyo bwana.
ni kuwa makini, kuwa makini mno, hasa unapopata taarifa ya kuhusu miamala ya fedha, unapopata simu ambazo mtu anapiga simu kwa namba ya kawaida, eti anakuambia yeye ni kutoka Halotel ama kutoka Yas.
Alafu wanaongea vizuri, karibu.
Si unajua tena mwizi lazima ajipange, anajipanga kweli kweli. Tena anaweza kaa anafanya kazi akakuingia zaidi ya ambaye anafanya kazi hiyo, anavyokuwa makini.
Watu hizi jamani. Sema sasa ukimshtukia ukimshtukia utakula matusi hayo.
Na ukimshtukia baada nyingine ana panic. Na mara zote ukitaka kumwini mtu usiwe na haraka, wala pia wewe mwenyewe usiwe na usimwanze kwa pressure.
Kabisa.
Wewe nenda taratibu, utaona anavyoudhika.
Kabisa.
Ingekuwa ni kazi yake, ni mtu kabisa mwenye ofisi makao yake, hatochukia.
Hawezi kuchukia pia.
Lakini wao ni wepesi.
Na pia miongoni mwa sababu ambazo zinafanya customer cares wa taasisi tofauti tofauti au makampuni tofauti tofauti, kwa mfano kama si Vodacom, Tigo, Airtel na nini na mitandao mingine ya kijamii, ni kwamba zile simu huwa zinarekodiwa.
Ndio
Kwa zile taarifa lazima azungumze naye kwa adabu.
kabisa kabisa.
Kwa sababu akizingua tu ile taarifa inaenda, hana kazi.
Yaani hata wewe umtukane vipi, yeye hakutukani.
Hawezi kutukana yani. Lazima hawezi, kwa sababu ile inarekodiwa.
Hawezi kutukana wala hawezi kukurudishia jibu.
Sasa huyu tapeli hairekodiwi. Bana, miongoni mwa vitu bora ambavyo kila kijana anatakiwa kukifanya ni kuvumilia katika maisha, lakini pia kujitafuta yeye mwenyewe na kujua kwamba hili jambo nikilishindwa ninaweza nikafanya hila hapa lingine au nikajaribu swala lingine ili kusudi niweze kupata mafanikio. Yaani kwa mfano Mwinyi, wewe ulikuwa unafanya kazi ya kuuza biashara ya machungwa, ukaona kwamba biashara ya machungwa msimu huu haifanyi kazi au mimi hainikubali, naona kama vile hainitaki. Nikihamisha nikafanya biashara ya ndizi, huenda nikapata wateja wengi sana. Yaani kujitafuta wapi unatakiwa ukae ili kusudi uweze kupata mafanikio. Using'ang'anie kitu kimoja, usikae sehemu moja jamaa, kwamba usikae sehemu moja kama ulimi.
Licha sasa hicho anachokizungumza, mtaalamu wa biashara alikuwa anazungumza hivi, anasema ni ajabu mno, unapita kwenye sehemu leo unakuta biashara ya machungwa, alafu rudi baada ya miaka miwili unakuta spare za magari.
Unakuta pesa magari.
Kwa sababu gani? Yule wa machungwa kaona hapa hakulipi, kahama kaenda kwingine, na yule wa spare magari huko alipokuwepo kaona kule hakulipi, kaja pale pale machungwa.
Ndio kujitafuta.
Sasa anasema biashara yoyote na mafanikio yoyote sio miaka miwili. Unaweza ukavumilia kuuza machungwa eneo hili mpaka ukaitwa muuza machungwa pale kwa muuza machungwa hata miaka 5, akwambia hapo utakuwa tajiri.
Maana yake itakuwa imechanganya.
Biashara kuhamisha kila wakati au kuhama biashara kila wakati, kubadilisha kitu cha kufanya kila wakati, hakuwezi kukupa utajiri hata siku moja kabisa kabisa.
Kabisa. Tukamsikilize basi Sheikh Walid, Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye alikuwa anasema kuhusu mambo ya kujitafuta.
Haya.
Leo fikra ni kwamba watu wote tunaweza kuwa bodaboda. Kila unayemuona hapa basi ni dereva bodaboda. Kuna fikra hiyo, wote riziki ipo kwenye bodaboda. Sasa ndio watu wanasikia za bodaboda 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 boda mpaka abiria hakuna, dala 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 mpaka abiria hakuna. Mashehe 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 mpaka maamuma. Inakuja sasa hivi fikra watu wote wanasiasa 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 mpaka raia hakuna. Fikra Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna sa'yakum la shatta, shughuli zenu nyinyi ni tofauti, si wote wa utanazi, Huyo auze nazi, mwingine auze vitunguu. Ndio rafana ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhriya. Fikra, usiogope, jitafute. Mimi napenda kujitolea mfano, japokuwa watu wengine wanasema usijitolee mifano. Nikijitolea mfano mimi kwa sababu ndio ninajijua, wewe sikujui. Nazungumzia kitu cha hakika yangu. Nilivyotoka kusoma hii dini, nilisomesha kidogo, mambo yakawa magumu, nikasema ngoja nikafanye biashara. Sawa? Na wengi mmenishuhudia, nifanya biashara takriban miaka 5 mpaka 6. Mbele zenu, mbele za watu natafuta. Sawa? Nikajikuta kule siko, kumbe huku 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 nilipokuacha ndio kwenyewe. Nikarudisha mpira kwa kipa, nikarudi tena huku. Imenitoa haijanitoa? Sema wewe.
Bana, miongoni mwa matatizo mengine ambayo tunayapata sisi kwa vijana ambao ni maustadhi na mashehe watarajiwa, hawapendi kujaribu upande wa pili, yani wanataka upande huu huu ndo uwape pesa.
Mimi nimemuelewa Sheikh. Basi kajikuta yeye tayari kashakuwa shekhe, ana elimu ya kuwapa wenzie. Basi yeye ndo
Hata usifanye biashara.
hapa mimi ndo nitapatia riski hapa.
Hapana, miongoni mwa vitu ambavyo yani
Mzazi asipoleta 2000 ya ada ya mtoto madrasa, bana ni fujo.
Kwa hiyo ataka na kikoi anaenda kwenye kahawa.
Basi yeye akishapata msuli ule, akienda madrasa akifundisha watoto wake jioni, lisali moja masaa mawili katoka, arudi kwenye kahawa.
Sasa wewe unaongea wazee wa sehemu fulani hivi.
Hapana. Hata vijana siku hizi wamekuwa na tabia hizo.
Maana kuna jamaa mmoja alikutana ananiambia, bana ile sehemu ukienda wale wazee wanapenda kula alafu hawana hela. Yaani utasikia wewe unatupikia muhogo gani wewe? Sisi tunataka muhogo wa nazi na vitu gani? Sasa mzee unayo hela kuna kununua hivyo vitu.
Mimi nimemuelewa shekhe.
Miongoni mwa vitu vizuri ni hivyo, yani mashehe, hata mashehe, maustadhi, madai wanatakiwa wajishughulishe pia na biashara zingine.
Sasa mimi nimemuelewa shekhe vizuri.
Wallahi.
Shekhe amezungumza kwamba si kwamba ukisikia bodaboda ndo kuna hela basi tukafanye bodaboda. Ama sio ukisikia fulani akifanya kitu fulani ndo anapata hela na wewe ukafanya hicho kitu.
Inna sa'yakum la shatta, akasema.
Asante.
Kabisa, kila mmoja kajaliwa njia yake.
Asante. Angalia kile ambacho unakimudu, kifanye. Na kwa kukifanya kule sio ufanye siku mbili useme mimi hapa sioni mafanikio. Fanya, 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 weka dhamiri kwamba mimi nafanya, nitakuwa tajiri kupitia hiki.
Kabisa, jaribu.
Fanya.
Exactly, kabisa ni kweli. Yaani mimi nakuona wewe Mwinyi unafanya kitu fulani na mimi nakingangania hicho hicho.
Lakini tusitegemee pia kabisa.
Eti mimi nataka na mimi nataka kuwa kama, haiwezekani. Yaani wewe ni wewe na yeye ni yeye.
Leo umeniona mimi nimefungua duka la kanzu nauza, na wewe ukataka kufungua duka la kanzu kwa sababu umeniona mimi nafungua duka la kanzu.
Naweza kuwa mimi nina wateja wengi ambao nawafahamu, wewe huna. Yaani wewe mpaka uje utoboe inachukua muda.
Maana ni mtihani.
Bana, tumemaliza. Kuna la ziada?
La ziada bana ni kuambia tu watazamaji wetu katika maswali ambayo tunayaweka kwa kila wiki, wajitahidi kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Kabisa.
Kunakuwa na swali, na swali hili bwana linakuwa linalenga jamii zetu.
Kabisa.
Kama hapa leo tulikuwa tuna swali la jirani yako, kuhusu jirani ni kitu gani ambacho amekufanyia kizuri ama kibaya, lakini tumepata somo katika komenti nyingi ambazo zimewekwa ni komenti za lawama na zinaonyesha ugomvi baina ya majirani.
Za lawama. Inaonekana yani majirani hawapo sawa.
Hawapo sawa kabisa, jambo ambalo kwenye elimu ya dini limetufikirisha tena kutuonyesha kwamba
Kabisa. Mimbari inabidi ziungurume sana.
kabisa, kwa sababu jirani ni kitu kikubwa mno kwenye Uislamu na ni una thamani kubwa, lakini tumeonekana kwenye 80% tuna shida kubwa katika eneo hilo.
Bado tuna shida.
Kwa hiyo
Bado bana, mimi hebu hapo hapo kabla hujamaliza, nilipata mashtaka ya bwana mmoja ambaye bwana wanasema hashiriki shughuli yoyote mtaani.
hebu fikiria kitu kama hicho.
Yaani hata utokee msiba. Maana unajua zingine zinaweza kutokea harusi alafu kuna mambo fulani wewe huendani nayo ukasema mimi bana siendi, mke wangu nenda.
Da.
Lakini hata msibani unaambiwa jamaa akirudi kama kuna msiba hatoki ndani, anakaa ndani. Yaani mke wake ndo anatoka, baba fulani, baba fulani bana twende msibani.
Niliwahi mpaka nataka Sheikh aseme bwana,
Ah bwana mimi bana siendi.
mpaka Waislamu tuliambiwa kwenye misiba ya ndugu zetu ambao si dini zetu, ambacho hatufai kukifanya ni kwenda kuzuru mwili, yani kule kuzunguka mwili, kutazama maiti, sijui tunaenda kumwaga, tusifanye kile kitendo.
Kabisa. Mtihani. Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa. Kumuaga vile.
Na ile ishara labda tukienda makaburini, usijui tumeweka mashada, sijui kuweka maua, tusifanye ishara hizo. Tuhudhurie, Lakini
Kabisa. Na kuhudhuria kupo kuna namna nyingi Mwinyi. Yaani sio lazima mpaka uende makaburini.
yes.
Kwa mfano kama umeshughulishwa, mtu umesikia taarifa mtu amefariki, nenda usiku huo huo. Kwa sababu watu huaga wanaenda, nenda kahudhurie, onyesha uwepo wako.
Ndio. Basi. Na hakuna dhambi yoyote zaidi na kabisa kabisa.
Unajenga upendo.
Ila tu kuna shughuli ambazo kuna shughuli tumekatazwa kufanya vitu ambavyo vitatupa mushkeli na muumba wetu, ambavyo hatujaruhusiwa.
Yaani ni mfano wake Kabisa. Yaani ni masuala ya kiibada zaidi.
Masuala ya kiibada.
Yaani wasije wakaanza kuomba pale na ukaanza kuomba. Lakini sio masuala ya kimiamala haya ndugu yangu ni mazuri sana.
Asante kabisa.
Wao kaja kukopa, mimi sikopeshagi watu wasio kwa Waislamu. Sasa wewe kwani unaishi mwezini ndugu yangu? Acha kufanya mambo hayo basi. Sisi maana tuage, tuchukue virago vyetu twende.
Nadhani wametusikia. Sawa, sisi tukwambie tu mtazamaji wa Africa TV2, tutakutana hapa wiki lijalo, siku ya Jumanne inapotimu saa 11 kamili tutakuwa hapa tena kwa mara nyingine, lakini kwa sasa tuendelee kuombeana dua kwa sababu dunia bado inatuhangaisha, lakini sisi ndio ambao tunaweza tukairudisha kuweka dunia katika vichwa vya usawa wa macho yetu kuliko kuwa upande kulia ama upande kushoto, kwa sababu inaweza kukupa athari mbaya. Jina langu ni Idris Mwaita.
Mimi naitwa Isa Nguchuke, mpaka siku nyingine. Salamu alaykum warahmatullah.